Idha ma taqadta ad-dahra ya sahib, idha ma i'taqadta, pindi pale ambapo utaitakidi ad-dahra, utaitakidi katika umri wako, ya sahi, ewe binadamu, fa anta ala khairin, ukiitakidi yaliyopita nyuma katika mambo ya ahli sunnati wal jamaa, ukiitakidi hivyo katika umri wako, basi wewe uko kwenye kheri. Tabitu wa tusbihu, ukiwa unaamka kwenye kheri hiyo na unafikiwa na jioni ukiwa umo ndani ya kheri hiyo. Mwanadamu kuamka asubuhi akiwa bado yuko Muislamu, mwanadamu anapofikwa na jioni akawa bado yumo kwenye gurupu la Uislamu, bado anamuamini Mola wake, hiyo ni kheri kubwa, kwa sababu ni hatari mno kufika mtu jioni akawa bado yuko Muislamu. Jambo kubwa sana hilo, kutokana na fitna ambazo zimo katika ulimwengu. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume aliyetamka maneno akasema, badiru bil a'mali saliha, kimbilieni kufanya matendo yaliyo mazuri. Kila wakati pendelea kufanya matendo ambayo yako mazuri kupitia ulimi wako au vitendo vyako. Basi unatakiwa utumie wakati wako kwa kufanya mambo ya kheri. Fa innaha satakunu fitanun, kwa sababu Mtume anazungumza hayo kwa sababu kutakuja kutokea fitna kubwa kubwa kabisa katika ulimwengu, hasa katika kipindi cha binadamu wa mwisho. Fitna hizo na balaa hizo kaqitai llaili lmudhlim, zinakuwa kama kipande cha usiku kilichokuwa na kiza kikubwa mno. Fitna zenyewe, yumsi almar'u, anafikiwa mtu na jioni, mu'minan, hali ya kuwa bado anamuamini Mola wake. Jioni anaingia ana imani ya kumwamini Mola wake, hata kama kuna mabalaa namna gani hayawezi yakamkumba yakamtoa katika dini yake. Bado amefikiwa na jioni, yuko na imani yake ya kumwamini Mola wake. Wa yusbihu kafiran, lakini anafikiwa na asubuhi, mtu tayari ashatoka katika Uislamu, anaamka hali ya kuwa ni kafir. Waliyadhu billahi taala. Na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu kwa jambo hilo, kufikwa na jioni tukiwa ni Waislamu, halafu tukaamka tukawa na imani nyingine kabisa. Wa yusbihu mu'minan, na mtu anaamka asubuhi hali ya kuwa ni mu'min. Wa yumsi kafiran, anafikwa na jioni kutokana na balaa la dunia, anafikwa na jioni kafiri. Yabiu ahaduhum, anauza mmoja wao, dinahu, anaiuza dini yake, biaradhi min ad-dunya, kwa mambo madogo sana ya dunia. Anaiuza mtu imani yake kwa sababu ya pesa mbili tatu. Kafiri yuko tayari kuinunua imani yako kwa hali yoyote ile. Basi Muislamu akiwa na wepesi katika imani, anauza dini yake kwa sababu ya fedha ndogo sana za kidunia. Basi ukiwa umeitakidi katika moyo wako katika mambo ya ahli sunnati wal jamaa, fa anta ala khairin, jua kwamba wewe uko kwenye kheri. Tabitu, unaamka, unafikwa na jioni, watusbihu, na unafikwa na asubuhi, bado Mwenyezi Mungu amekujaalia umo ndani ya kheri hiyo.
Almufradatu, maana ya neno moja moja kwenye beti hiyo, alipotamka mwanachuoni huyo ya sahi, maana yake ya sahibi, ewe mwenzangu. Ad-dahru maana yake almuradu bihi umruk, umri wako. Tabitu wa tasbahu, maana yake unafikwa na jioni na unafikwa na asubuhi, ala khairin, ukiwa wewe uko kwenye kheri. Washarhu minha, na sharhi katika beti hizo, hadhihi alaqidatu salafiyya, hii itikadi ya watu wema waliotangulia wakaufahamu Uislamu vyema. Man asha alaiha, yoyote yule ambaye ataishi kwenye itikadi hiyo ya watu ambao walimtambua Mwenyezi Mungu vyema huko nyuma, na yeye akawa anakwenda kama alivyokwenda wao katika kuifahamu Qur'ani, katika kuyafahamu maneno ya mtume wake. Man asha alaiha umruhu, yule ambaye ataishi juu ya itikadi hiyo umri wake, wa mata alaiha, na akafa juu ya itikadi hiyo ya ahli sunnati wal jamaa, faqad khutima lahu bilhusna, huyu amefikishwa mwisho wa umri wake, umri wake umefikishwa mwisho hali ya kuwa ni mwema. Amepewa husna alkhatima, amepewa mwisho ulio mzuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, na Allah Mola wetu aliyetukuka anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, udkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu. Kama mnakubali kuingia kwenye Uislamu, basi ingieni kwenye Uislamu kafatan, unaingia mzima mzima kabisa, husikii la mtu, unasikia la Mola wako, unasikia la mtume wako, unajiingiza kwenye Uislamu yote mzima kabisa, kuanzia kivazi chako, unajiangalia mwenendo wako ukoje. Unapoingia msikitini unaingia vipi? Unaingia kwa mguu gani na unasema nini? Unapotoka msikitini unatoka kwa mguu gani na unasema nini? Unapoingia chooni unaingia kwa mguu gani na unasemaje? Na unatoka kwa mguu gani na unasemaje? Hal kadhalika unapoingia nyumbani unaingiaje na unasema nini? Unapotoka unaingiaje na unasema nini? Mke wako, ahali yako nyumbani anatembea vipi? Hakikisha kwamba ukiingia katika Uislamu unaingia mzima mzima yote, bila kuchagua baadhi ya mambo ambayo huyapendi, hayaendi sambamba na teknolojia yako, hayaendi sambamba na mtaa wako, utaonekanika wewe mbele ya jamii kioja. Udkhulu fi silmi kafatan, ingieni katika Uislamu mzima mzima, unaingia yote kabisa, unasalim amri kwa Mwenyezi Mungu kwa lolote atakayokuelekeza. Mke wako anatembea uchi au anavaa hijabu anapotembea nje, au mke wako anaacha kichwa wazi. Hayo yote kwa hakika unatakiwa uyachunge. Ndiyo maana ya kuingia katika Uislamu mzima mzima, usichague baadhi ya mambo ambayo ni mepesi kwako, unaona laini yanakwenda sambamba na matamanio yako, yale ambayo yanakata ladha ya matamanio yako unayoacha. Ama hapa kwa hakika utakuwa bado hujaingia katika Uislamu vyema, na utakuwa unamdanganya Mola wako aliye mtukufu na kuwazuga Waislamu wakuone kwamba wewe ndiye ni katika wao. Walaqad qala Allahu ta'ala, na amesema tena Allah aliyetukuka, fala tamutunna, musije mukaondoka duniani nyinyi Waislamu, musije mukaondoka binadamu katika ulimwengu huu, illa wa antum muslimun, isipokuwa na nyinyi mnaondoka katika bahari hii, mnakwenda mbele ya Mola wenu hali ya kuwa nyinyi mmesalim amri kwa ambayo amewaagiza. Ai Mwanawachuoni anatafsiri maneno hayo, anasema istaqimu, maana yake simameni sawasawa, ala limani, katika jambo la imani, hasa katika kipindi hichi ambacho maisha yamekuwa magumu sana, maisha ambayo yanampelekea mtu kuuza dini yake kwa sababu ya maisha yalivyobana. Mwenyezi Mungu anasema msije mkaondoka duniani isipokuwa na nyinyi mnaondoka, hata kama kutakuwa na hali ngumu namna gani, lakini mnaondoka hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Anatafsiri Shekhe istaqimu ala limani, makusudio ya hiyo ni kwamba Mwenyezi Mungu anawataka waumini hata wakifikwa na hali ngumu namna gani, wasimame kwenye imani, wasitetereshe na ugumu wa maisha. Walislamu na walislami, na wasimame kwenye Uislamu hata tamutu, mpaka mufe. Mnakwenda mbele ya Mola wenu, mnakufa hali ya kuwa ni waumini, mnakufa hali ya kuwa ni Waislamu. Tayib. Na baadhi ya wanawachuoni wakasema taallamu lislama, jifundisheni Waislamu Uislamu, sio mnakaa tu, mnakaa mnaingia msikitini na kutoka basi mambo yamekwisha. Hapana. Taallamu lislama, Uislamu huu unataka usome, mtu ajue anachokifanya. Taallamu lislama, jifundisheni Uislamu. Waallimuhu, na pia fundisheni Uislamu huo. Wala targhabu fa idha taallamtumuhu, mtakapojifundisha Uislamu huo, fala targhabu anhu, asitokee mjanja akawachukua tabia zenu za Kiislamu akazipeleka tabia hizo akazibadilisha akazipeleka kwenye tabia za kikafiri. Fa idha taallamtumuhu, mtakapojifundisha Uislamu huo, fala targhabu anhu, musiuache kabisa. Wa alaikum bisiratil mustaqim, najilazimisheni kukamatana na njia iliyonyooka. Fa innahu lislamu, kwa sababu huo ndio Uislamu wa sawasawa. Wala tataharafu anil yamin, wala msikengeuke kulia na kusoto mkamwangalia yule ambaye anataka kuwanyakua imani zenu akapeleka kwengine. Qala an-nadhimu fi akhiri nadhmihi, amesema mpangaji wa bayati hii huyu mwisho wa upangaji wake, hadha qauli, haya ni maneno yangu, wa qauli abi, na maneno ya baba yangu kamtamkisha hivyo, kanifundisha hivyo, wa qauli Ahmadi ibn Hanbali, na haya maneno ni maneno pia vile vile ya Ahmad bin Hanbali, wa qauli man adrakna, na msimamo huu na itikadi hii ni kauli ya wale ambao tumewakuta sisi wana Uislamu tukachukua kwao. Wao walikuwa na itikadi hiyo, min ahli ilmi, katika watu ambao Mwenyezi Mungu aliwapa ilmu kubwa kumtambua yeye. Waman lam nudrik, na hata yule ambaye hatukumwahi sisi, mimman balaghana anhu, katika wale ambao imetufikia habari kutoka kwao ya itikadi hiyo. Intaha kalamuhu rahimahullah, yamemalizika maneno yake mwanachuoni huyu, Allah amiminie rehma nyingi aliko. Waqala al-Ajuri, na akasema Ajuri rahimahullahu taala, waqad kana Abu Bakar ibn Abi Dauda, na kwa hakika alikuwa Abu Bakar rahimahullahu taala anshadana qasidatan, ametusimulia sisi qasida, maneno ambayo yamepangika kwa falsafa ya hali ya juu, yamepangika vizuri sana, yamepangika kwa elimu ya hali ya juu. Qalaha, aliyasema maneno hayo fi sunnati, katika sunna, Fa ana adhkuruha, mimi mtunzi wa kitabu hichi naichambua kidogo kumwepesishia msomaji, na yataja maneno haya liyazdada biha, ili wazidishe kwa maneno hayo ahlul haqi, watu ambao wanakubali ukweli, basiratan, wazidishe elimu kupitia maneno hayo, wa quwwatan, na wazidishe nguvu ya imani yao, insha Allahu taala, iwapo Mwenyezi Mungu atakubali hivyo, Mwenyezi Mungu akitupenda. Sasa kimemalizika kitabu hicho, tunakuja katika kitabu chingine cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Allah naye pia vile vile amemini rehema nyingi huko aliko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu tunachokisoma kinaitwa Lamia Sheikh al-Islam, ni beti ambazo zimemalizia mwisho wake lam, ndio zikaitwa Lamia. Kitabu hichi cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na ameanza kutunga kitabu chake bi bismillahir rahmanir rahim, faqal: ya saili an madhhabi wa aqidati ruziqa alhuda man lilhidayati yasalu isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wala yatabaddalu. Mumeona? Tayib. Anasema ya saili an madhhabi wa aqidati, ewe yule ambaye unauliza mwenendo wangu ukoje katika dini na, eh? Mwanzo kabisa, mwanzo kulia mwanzo kabisa. Fungua mwanzo kabisa, mwanzo. Yeah. Anasema ewe yule ambaye unauliza mwenendo wangu ukoje katika dini na itikadi yangu ikoje katika dini, nachokuambia ruziqal huda, amepewa uongofu. Man, yule ambaye lilhidayati, kwa uongofu huo, yasalu, anamuomba Mola wake ampe uongofu, asimpoteze. Isma kalama muhaqiqin, tega sikio kwa makini sana usikilize maneno ya mkweli huyu, fi qaulihi, katika mazungumzo yake anazungumza ukweli. La yanthani anhu, harejei nyuma juu ya maneno ambayo anasema, wala yatabaddalu, wala habadilishi kwa kile ambacho anakizungumza na anakiitakidi. Almufradatu, madhhabi maana yake almu'taqadu alladhi, ni itikadi ambayo yadhhabu ilaihi, anaiendea itikadi hiyo, wayatakiduhu, na anaitakidi katika moyo wake. Wa aqidati, neno alaqida tashmulu al-i'tiqada, linakusanya itikadi fillahi ta'ala, inakusanya kuitakidi kwa Allah aliyetukuka, wa rusulihi, na mitume wake, walghaibati, na vitu ambavyo ni vasiri havionekaniki anaitakidi, wa masaili lummati, na hata masala ya wanawachuoni, masala waliyokubaliana masahaba, naye anaitakidi, kasahabati, kama masahaba, walimamati, na uongozi, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, uongozi wao masahaba, basi yeye anaitakidi katika itikadi ambayo ya kisunna. Alhuda maana yake maarifatu lhaqi walamali bihi. Huda ni kuitambua haki halafu ukaifanyia kazi, huo huitwa uongofu.
Muhaqiqu maana yake mutathabitu, ni mwenye kusimama sawa sawa. Mutayakinu ni mwenye yakini ya hali ya juu. Alimun, tena ni mjuzi, bima yakulu, kwa yale ambayo anayasema. Hasemi labda anaropokwa, anasema kitu anachokijua. La yanthani, maana yake la yarji'u, harudi nyuma katika msimamo wake, katika yakini yake harudi nyuma kabisa. Asharhu, suila Sheikhul Islam, ameulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah an aqidatihi, kutokana na itikadi yake aliyoamini moyoni. Fa athna ala saili, akamsifu sana kwa yule ambaye ameuliza. Wadaa lahu, na akamwombea dua yule ambaye amemuuliza suala hilo, mwenendo wako ukoje katika dini na itikadi yako ikoje katika dini? Unaamini vipi kuwepo kwa Allah? Unaamini vipi hodh ambalo atapewa Mtume? Unaamini vipi kuhusiana na Qur'an, kalamullah au makhluq? Unaamini vipi? Basi baada ya kumjibu alimwombea dua. Kwanza alimsifu kwa sababu anatafuta uongofu, halafu akamwombea dua bi an yarzuqahu Allahu alhidayata, ya kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala ampe uongofu kwa sababu ya masala ambayo ameuliza. In kana muradahu min as-suali, ikiwa ameuliza huyu makusudio yake katika suala ambalo ameuliza al-istifada, kutaka faida, wa maarifati alhaqi, na kutaka kujua haki, waduai lisaili, na kumwombea dua ambaye mwenye kuuliza. Dalalatun, hiyo ni dalili ala rahmati, kumtakia rehma, wa hubbi lkhairi lahu, na pia kumpendelea kheri yule ambaye amekuuliza. Iwapo unamwombea dua, hiyo ni dalili ya kumwonea huruma na kumtakia kheri kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Qawluhu isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi, maana yake liannahu, anakwambia tega sikio kwa makini maneno yake, kwa sababu maneno hayo ma'khudhun min alhaqi, yamechukuliwa kutoka kwenye haki, min alkitabi wassunnati, kutoka kwenye kitabu cha Allahu na kutoka kwenye maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. La yanthani anhu wala yatabaddal, maana yake la yarji'u anhu, harudi nyuma kwa msimamo wake huo na itikadi yake hiyo. Wala yastabdiluhu bighairihi, wala hayabadilishi maneno yake hayo na msimamo wake huo na itikadi yake hiyo kwa kitu chengine. Wa hadhihi thamaratu lqauli lhaqi, na haya ndiyo matunda ya neno la ukweli. Anna sahibahu, mwenye neno la ukweli na mwenye itikadi ya ukweli na mwenye imani ya ukweli kabisa na mwenye msimamo wa ukweli katika dini yake, la yatalawanu, hajipambi kujibadilisha badilisha. Dini hii si kwamba labda inahitaji mikogo, uvae kanzu nzuri, ndevu nzuri, nisfu saki kabisa, kanzu yenye kupendeza zaidi, mbele ya jamii unapendeza. Hautaki mikogo hiyo. Halafu mwendo wako ukawa mchafu, tabia zako ni mbaya, ama hapa kwa hakika utakuwa unavuruga. Matunda ya mtu ambaye ni mkweli kabisa, matunda yake la yatalawanu, habadilike badilike, mara yuko hivi mara yuko hivi, akiwa na watu wengine yuko namna hii, na akiwa na watu wengine sehemu ambazo wale jamii wale watu ambao anaishi nao hawapo, utamuona yuko vingine. Lakini Anapokutana na watu ambao wako msimamo mmoja, utamuona yuko imara sana, kanzu inapendeza, ndevu zinapendeza vizuri, lakini ukimfuatilia katika tabia zake, kumbe ni mikogo tu aliokuwa nayo. Wala yatabaddal, wala mtu ambaye ni wa kweli kabisa alomwamini Mwenyezi Mungu hasa, aloamini kwamba iko siku atafufuliwa, atahesabiwa kwa alichokifanya, anakuwa habadiliki hata aweje, hata akumbane na mazingira gani yaliyo magumu, lakini anakuwa habadiliki, tabia zake ni nzuri. Amma sahibu lbatil, ama mtu ambaye ni mtu wa batil, fahuwa mutanaqidun muttaribun, anakuwa mara anagongana gongana, mara utamkuta huko huko, mara kesho amebadilisha msimamo mwingine, mara leo yuko na huu msimamo wake unakuwa haukai katika sehemu moja. Jua kwamba huyo ni mtu ambaye ana shaka katika imani yake, anatafuta kundi fulani lipate kumsema vizuri na kundi fulani lipate kumsema vizuri. Likimsema vibaya kundi fulani, anatoka anakwenda katika kundi jingine kutafuta sapota, kutafuta kuzungumza vizuri zaidi. Huwa mutanaqidun wa muttaribun, anakuwa anagongana gongana katika msimamo wake. Bal hum fi shakkin yal'abun. Mwenyezi Mungu amewazungumza watu wenye tabia hiyo, akaambia kwamba bali wao katika shaka, katika wasiwasi wa imani yao, katika wasiwasi wa dini yao, wanafanya dharau, wanafanya upuuzi, wanafanya mchezo. Hakai mtu sawasawa kwenye imani yake, anachukua mawazo ya watu yatakakompeleka, basi na hiyo yamilu kama tamilu rih, anakwenda na kumili sehemu fulani kama unavyomili upepo. Ukiingia upepo sehemu hii, basi naye yuko huko huko. Hasemi kwamba kwa kuwa mimi kipo kitabu cha Mwenyezi Mungu na upo mwenendo wa Mtume, hawezi akanibabaisha mtu, kwa sababu hadithi zipo, maneno Allahu yapo. Anatafuta kutajwa na binadamu mwenzake, wamuone kwamba huyu mwenzetu, huyu ana msimamo uliokuwa mzuri. Mudhabidhabina baina dhalika, wanakuwa wanababaika babaika katika hilo, wanatafuta lipi kundi ambalo lina sapota zaidi mbele ya jamii, ajiegemeza nalo mtu. Mtu wa haki anakuwa hayuko hivyo, anasimama kwenye kauli ya Allahu subhanahu wa ta'ala, anasimama kwenye kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala yakhafu, na anakuwa haogopi laumata laimin, lawama na porojo za mwenye kulaumu. Anaanza kumwambia, aliuliza, hubbu sahabati kullihim li madhhabun. Jua mwenye kuuliza kwamba mimi kuwapenda masahaba, suala la kuwapenda masahaba kwangu mimi madhhabun, ndiyo mwenendo wangu na ndiyo itikadi yangu. Masahaba wote sichagui kwamba sahaba fulani na sahaba fulani ndo anastahiki mimi kupendwa zaidi. Wa mawaddatu lqurba biha, na mapenzi yaliyo karibu kupitia mwenendo huo, atawassalu, mimi nafanya wasila kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa namna gani? Ataeleza mbele. Walikullihim qadarun ala wa fadailu, na kila mmoja kati yao kuna kiwango cha juu ambacho yeye anacho, amepewa na Mwenyezi Mungu. Kila sahaba amepewa sifa zake na Allahu wa fadailu, na fadhila zake. Kila sahaba utakayemwangalia utasema labda huyu amempita mwenzake zaidi, alivyojaalia Mwenyezi Mungu viumbe hawa, kila mmoja anazo sifa katika dini. Lakinnama as-sadiqu minhum, lakini yule ambaye ni mkweli, na makusudio hapo ni Abu Bakar radhiyallahu anhum, miongoni mwa hao masahaba afdalu, yeye ni mbora zaidi, amewashinda wenzake. Yeye alikuwa na ukuruba zaidi kwa Mwenyezi Mungu.
Alikuwa anapenda penda kujisogeza kwa kila pahala, ukiangalia nyanja basi utamkuta bado yupo mbele. Na hata ilipotokea kifo cha Mtume alikuwa hakubabaika. Sahaba huyu aliwatuliza Waislamu kwamba nyinyi, man kana yaabudu Muhammadan, yoyote aliyokuwa anamwabudia Muhammadi, fa inna Muhammad qad mata, Muhammad tayari amekwisha kufa. Umar anaambia yoyote atakayetangaza kwamba Muhammad ashakufa nitamkata kichwa kabisa. Watu wameingiwa na wazimu kwa kuondoka Nabii Muhammadi, machozi yanawatoka. Abu Bakari yeye amejiamini, amejikaza kutokana na jukumu ambalo Mtume kamkabidhi. Waman kana yaabudu Allaha, na yoyote ambaye yeye amekuwa anamwabudia Allahu, fa inna Allaha hayyun la yamut, basi Allah yeye yuko hai wala hafi milele. Wama Muhammadun illa rasulun, na Muhammadi ni nani? Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi rusulu, wamekushapita wangapi kabla yake yeye mitume? Wangapi washapita huko? Kufa kwake yeye ndi maajabu. Afa in mitta fahumul khalidun, Mwenyezi Mungu Mola anamwambia ukiondoka wewe duniani wao watabakia milele. Muhammad hakuwa isipokuwa ni mtume na amekushapita wenzake mitume kabla huko zamani. Afa in mata, je, nachowauliza nyinyi hivi akifa Muhammadi au kutila au akiuliwa vitani, inqalabtum ala aqabikum, ndo nyinyi mrudi nyuma kwa dini yenu? Muone kuanzia sasa hakuna kutoa zaka tena, muone kuanzia sasa hakuna kumuonea huruma, hakuna kusaidiana, hakuna kuwa pamoja. Waman yanqaliba ala aqibaihi, na yoyote atakayerejea nyuma akaacha dini kwa kuwa Muhammad ashaondoka, falan yadhurra Allaha shay'a, ajijue kwamba hatumdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Wasayajizi llahu shakirin, na Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kutambua neema zake. Innaka mayitun wa innahum mayitun, Muhammad utakufa na wao watakufa vile vile. Kwa hiyo Abu Bakar kwa hakika aliwatuliza baada ya kuondoka Mtume, aliwatuliza masahaba wote kabisa wakakinai. Basi lakinnama as-Siddiqu, lakini Abu Bakar minhum, katika wao masahaba, afdalu, huyu yeye ni ana cheo kidogo, ana cheo mbele ya masahaba wenziwe. Almufradatu, maana ya neno moja moja. Li madhhabun, maana yake adhhabu ilaihi, mimi ndo mwenendo wangu huu nakwenda. Wa a'taqiduhu, na mwenendo huo ndo ninautakidi. Liannahu haqqun, kwa sababu mwenendo huo ni kweli. Mawaddatun, mawadda maana yake mahabba. Alqurba maana yake qarabatu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni ukaribu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal muradu biha, na makusudio ahlul baiti min musamma Bani Hashim, ni watu wa nyumba ya Mtume katika wale ambao wanaitwa Bani Hashim. Atawassalu maana yake ataqarrabu, mimi ninajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bihubbihim, najikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwapenda wao. Ataqarrabu bihubbihim ila Allah ta'ala, najikurubisha kwa Allahu kwa kuwapenda hawa masahaba, ni njia ya kuweza kujikurubisha kwa Allahu. Qadrun ala manzilatun aliya, kila mmoja katika masahaba anayo daraja ya juu. As-Siddiq maana yake Abu Bakari afdalu sahabati, Abu Bakar ni bora katika masahaba. Asharhu qala Sheikh al-Islam fi al-Wasitiyya, amesema mwanachuoni huyu Sheikh al-Islam katika kitabu chake Aqidatul Wasitiyya, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, na miongoni mwa itikadi, miongoni mwa misingi hasa ya watu wa sunna na ambao wako pamoja, salamatu qulubihim, ni kusalimika kwa nyoyo zao, wa alsinatihim, na ndimi zao, li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Kwa masahaba wa Mtume hawasemi vibaya, na kwa yale ambayo wamegombana masahaba, wametatizana kibinadamu, yeye akawa ananyamazia, hasemi inakuwaje masahaba kina Muawiya na Ali wakagombana sasa na wao wako katika dini, itakuwaje? Ananyamaza kabisa. Misingi ya watu wa sunna ni kusalimika nyoyo zao na ndimi zao bi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa masahaba wa Mtume. Faqulubu ahli sunnati mamluatun bilhubbi, nyoyo za watu wa sunna zimejaa mapenzi, watakdir, na kuheshimu na kulinda cheo, lisahabati, kuwalinda masahaba cheo vyeo vyao, kullihim, kila mmoja wakampa cheo chake ambacho anastahiki. Wayatakiduna, na wanaitakidi ahli sunnati wal jamaa, annahum, kwamba hao masahaba khairul ummati, ni katika taifa bora miongoni mwa mataifa ya Nabii Muhammadi. Taifa bora ni hilo kundi ambalo lilokuwa bora ni kundi la masahaba katika wafuasi wa Muhammadi. Wa afdaliha wa asbaqiha ila alkhairi, na ni kundi ambalo limetangulia kwenye kheri, kama wasafahumullahu biqaulihi, kama alivyowasifu Allahu kwa tamko lake, wasabiquna alawwalun, na wale wenye kutangulia kwenye kheri wa mwanzo kabisa, min almuhajirina wal ansari, katika muhajirin walioondoka pale Maka wakenda zao Madina, wal ansar, na wenye kuwanusuru weza wao walioacha mali zao pale Maka. Kila kitu mtu anakiacha kwa ajili ya dini. Njoo kwenye si binadamu waliopo leo kina sisi, unaweza ukaondoka wewe ukaacha mali zako kwa ajili ya kwenda sehemu ya dini? Kitu hicho sio rahisi, sio rahisi, kwa sababu almar'u yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, anauza mtu kabisa dini yake kwa sababu ya pato la kidunia. Wangapi wametoka katika mstari ulio sawa wakaenda upande kwa sababu ya mali. Mali inamwangamiza mtu. Basi wao waliondoka Maka wakaacha mali zao na kila kitu chao. Anaondoka mtu mweupe kabisa, anamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, potelea mbali, lakini nipate salama mbele ya Mola wangu. Anaachilia mbali mtu mali zake, kila kitu. Na waliondoa hawasemi mmehama kwenu huko halafu mmekuja hapa. Hapana, wananusuru weza wao, hawa ni Waislamu wenzetu, wamefukuzwa kwao huko. Basi kama ana nyumba mbili anampa mwenzake moja, ana wake watatu, yuko tayari kumwacha mmoja, anamwambia chukua huu. Ndivyo walivyokuwa wenzetu, na huo ndio Uislamu ambao alitutaka Allahu Subhanahu wa Ta'ala tuingie katika Uislamu huo yote mzima kabisa. Je, ndugu Muislamu, angalau unao mawazo ya kumsaidia mwenzako? Angalau unao mawazo, ushapika mchuzi kwenye nyumba yako, kuna jirani hana kitoweleo, ukenda angalau ukamgaia, au ndo unajibania zaidi? Basi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye amemwamini Allah na mtume wake, falyukrim dhaifahu au jarahu, amkirimu mgeni wake au jirani yake. Lakini wapi mambo hayo? Basi wao walikuwa hawako hivyo kabisa. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu viumbe hao amewaridhia. Wa fihim nazalat, na kwa hao masahaba imeteremka aya inayosema kuntum khaira ummatin, ama nyinyi kwa hakika mmekuwa umma bora. Ukhrijat linnasi, mliotolewa special kwa ajili ya binadamu wenzenu, mmetolewa kwa ajili ya watu kuwakumbusha mambo ya kheri. Na sisi fa in amanu bimithli ma amantum bih, ikiwa wataamini watakaokuja baadaye kama mlivyoamini nyinyi masahaba, faqad ihtadau, kwa hakika nyinyi wao itakuwa tayari wamekushaongoka. Na Mayahudi na wao wakaamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba, basi na wao wataingizwa katika tiketi ya Uislamu kwamba wao tayari wana uongofu maalum. Kwa hivyo na sisi hatuwezi tukafaulu kama hatukuwaangalia masahaba walipita vipi kwenye njia hii ya dini, waliendaenda vipi mpaka wakafika mbele ya Mola wao. Hatufaulu mpaka tuangalie vipi waliutambua Uislamu, vipi walisimama mbele ya Mola wao wakati anaswali, vipi walitoa sadaka, vipi walisaidia wenza wao, vipi waliwaenzi majirani, vipi waliwaenzi watoto yatima, vipi waliwaenzi wajane. Ili tufaulu, basi lazima tuwafuate wao kwanza. Wahum mutafawitun fil fadaili, na masahaba wao ni wenye kutofautiana katika ubora, maa uluwi manzilatihim, pamoja na ukubwa wa daraja zao. Lakin Aba Bakari Siddiqi, lakini Abu Bakari Siddiq haza almanzila alulya, yeye amepanda daraja ya juu. Bishahadati sairi alkhulafai rashidin, kwa ushahidi wa makhalifa wote waongofu. Wengi walibabaika baada ya kufa Mtume, lakini yeye akawa yuko makini. Wasahabati, na makhalifa waongofu wote kwa ushahidi wao wakasema kwamba huyu ndo mwenzetu ambaye atatuongoza, na masahaba wote wakakubali hilo. Wa iqrari rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kukiri kwake Mtume rehma za Allah zimwendee na amani pia, lidhalika, kwa jambo hilo la kwamba Abu Bakar yeye ni bora kuliko wengine. Wa fihi nazalat, na kwa upande wa Abu Bakar iliteremka aya thaniya ithnaini idh huma fil ghari, yeye ni wa pili katika wawili wakati walipokuwa pangoni kule, alikuwa Abu Bakar yuko na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahubbu Abi Bakari wasahabati, basi kumpenda Abu Bakar na masahaba wote, imanun, ni imani, wa dini, na dini, wa bughdhuhum, na kuwachukia masahaba, nifaqun mubayyinun, ni unafik ulio wazi. Upende usipende, wewe utakuwa ni munafik. Kwa nini unachukia? Na mwenyewe alowaumba tayari asharidhia. Wewe kuna sababu gani za kuwachukia hao? Wa inna min alajabi alujab, na katika mambo ya kustaajabu na kushangaza, an tadda'iya rafidhatu, kudai marafidha alislama, kudai kwamba wao ni Waislamu, mashia kudai kwamba wao ni Waislamu. Thumma tata'anu fi Abi Bakarin, ikisha la kushangaza zaidi wanamtia dosari Abi Bakarin radhiyallahu anhu wasahabati, na masahaba wote, illa labda pengine Ali, kwa kutafuta kichaka cha kujificha kwa makosa waliyofanya kwa upande wa Ali. Wata'anu fihim, na ilhali ya kuwa kuwatia dosari hao masahaba ta'anun fi dini, ni kutia dosari katika dini. Unataka kukata mawasiliano baina ya taifa hilo na Muhammadi, baina ya taifa hilo na Allahu, na baina historia ya Kiislamu unataka ivunje kabisa kwa kuwatia dosari masahaba. Liannahum, kwa nini hivyo? Kwa sababu wao hamalathu ilaina, wao ndio walioibeba dini wakatuletea sisi. Walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya dini ifike kwa umma ujao. Leo namna nane natamani kufa kwa ajili ya dini. Mtu kwenda kusoma tu anashindwa. Je, patangazwa jihadi iwapo labda pengine imepatikana dola ya Kiislamu, inakwenda Kiislamu, pana mtawala wa Kiislamu, halafu atangaza jihadi, kuna kundi la makafiri lataka kuwavamia Waislamu, nani atakayethubutu kutoka? Kusema tu, nenda kasome, ashindwa mtu, ili ataweza? Sio. Basi ukiwatukana masahaba ni kwamba wewe umeitukana dini, kwa sababu wao ndo walioibeba wakakubali kutoa roho zao wakatuletea sisi.
Wa ahlu sunnati wal jamaa, na watu wenye kuitetea sunna, yuhibbuna salihina, wao wanawapenda watu wema, min ahli albaiti, katika watu wa nyumba ya Mtume, hubban shar'iyya, lakini mapenzi ambayo wameelekezwa na mtume wao, mapenzi ya kisheria, la ghuluwa, hakuna kuchupa mpaka katika mapenzi hayo, karafidha, kama anavyofanya marafidha, wala ijihafu, wala kufanya ugumu, kubagua baadhi ya masahaba, kanasiba, kama wale watu ambao wananasibisha Allahu subhanahu wa ta'ala na viumbe. Wa hubbu sahabati, na kuwapenda masahaba, wa ahli albaiti, na watu wa nyumba ya Mtume, min almuqarribati ila Allah ta'ala, ni katika vitu ambavyo vinamkurubisha mja kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kuwapenda masahaba. Wa aqulu, Sheikhul Islam bin Taymiyyah anasema, nani nasema? Fil Qur'ani ma jaat bihi, kwenye Qur'ani na yale ambayo yamekuja kwenye Qur'ani hiyo, ayatuhu, katika aya zake, fahuwa alqadimu almunazzal, Qur'ani ni ya tangu na tangu ikiwa Qur'ani hiyo imeteremshwa. Aqul a'taqidu, mimi nina itikadi, wa aqulu, na ninasema, fil Qur'ani, kuhusu jambo la Qur'ani ninasema nini? Annahu munazzalun, kwamba Qur'ani ni kitu ambacho kimeteremshwa, ghairu makhluqin, si yenye kuumba Qur'ani al-Karim, kama jaa fi ayatihi kathira, kama yalivyokuja kuzungumzwa hayo katika aya zake nyingi. Al-Qadim Al-Azali arada radda, amekusudia kuwarudi na kuweka sawa, ala man qala, kwa yoyote yule ambaye atasema alquranu makhluqun, kwamba Qurani ni kitu ambacho kimeumbwa. Tambih, Shekhe anasema kuna tambihi, la yusafu alquranu, haisifiwi Qurani hii bilqadim, kwa kupewa sifa kwamba qadim, kama dhakarahu Sheikhul Islam fi, anasema Abi Abdillah, la yusafu alquranu bilqadim, haipewi sifa Qurani ikaitwa qadim, kama dhakarahu Sheikhul Islam fi tisiniya, kama alivyotaja Sheikhul Islam katika kujaza maneno yake yakaisawa. Qala Sheikhuna Muqbil rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh wetu Muqbil, Allah ammiminie rehma nyingi aliko, nu'minu, sisi tunaamini, bi anna alqur'ana kalamu llahi, ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Allahu, ghairu makhluqin, siyo yenye kuumba kama walivyoitakidi wengine na kuandika vitabu kwamba Qur'ani ni kiumbe. Sisi hatuitakidi hivyo. Kwa nini tunazungumza hayo? Kwa sababu qala Allahu ta'ala, amesema Allahu, wa in ahadun min almushrikina istajarak, iwapo atatokea mmoja katika washirikina, yametokea mapambano, akatafuta chochoro, akaja akajificha kwako, akataka ulinzi, faajirhu, mpe. Ametakutaka amani, mpe amani, hatta yasmaa kalam Allahi, mpaka asikie maneno Allahu. Hapa ni uthibitisho wazi kwamba Qur'ani ghairu makhluqin bal huwa kalamu Allahi, bal ni maneno ya Allah. Wa qala subhana, na akasema aliyetukuka, tabaraka alladhi, ametukuka yule ambaye nazzala alfurqana, ameteremsha kitu kinachotenganisha baina ya ndivyo na sivyo, ameteremsha kitu ambacho kinatenganisha baina ya ukweli na uongo, ameteremsha kitu kinachotenganisha baina ya haki na batil.
Nao ni Qur'ani al-Karim, ala abdihi, ameteremsha kwa mtume wake, kwa mja wake. Insha Allahu taala tufikeni hapa. Allah akipenda tutakuja kuendelea darasa ijayo maneno ambayo yamebakia, in kana hunaka umrun, ikiwa kutakuwa bado uhayupo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.